Wa Kidani Stars, karibu katika update kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo Jumatano Desemba 11 mwaka 2019. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo imewahukumu aliyekuwa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jamali Malinzi na aliyekuwa katibu wa shirikisho hilo Selestine Mwesigwa kifungo cha miaka 2 au kulipa faini. Malinzi ametakiwa kulipa faini ya shilingi 500,000 na Mwesigwa shilingi milioni 1 na washtakiwa wote wamekubali kulipa kiasi hicho cha fedha. Hata hivyo, utaratibu wa kulipa fedha hizo leo umekwama na wawili hao kurudisha rumande hadi kesho Alhamisi watakapokamilisha taratibu hizo za malipo. Mahakama hiyo imetoa hukumu hiyo leo Jumatano Desemba 11 mwaka 2019 baada ya kuwatia hatiani wawili hao. Wakati Malinzi akitiwa hatiani kwa shtaka moja la kutengeneza nyaraka za uongo, Mwesigwa alitiwa hatiani kwa kutumia nyaraka hizo. Mahakama hiyo imewaachia huru washtakiwa wawili katika kesi hiyo ambao ni aliyekuwa mhasibu wa TFF Nsiande Mwanga na Flora Rauya ambaye alikuwa karani. Katika shtaka hilo, Malinzi anadaiwa kutengeneza nyaraka hizo zinazoeleza kuhusu kikao cha kamati tendaji ya TFF kwa kubadili watia saini badala ya Edgar Masud aliwekwa Mwanga. Katika kesi ya jinai namba 213 mkwaju 2017, washtakiwa hao walikuwa wakikabiliwa na mashtaka 20 yakiwemo ya kula njama, kugushi, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na utakatishaji fedha ambazo ni dola 173,335 za Marekani. Mtazamaji wa Kidani Stars, hiyo ni taarifa fupi kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hii leo ikimuhusu aliyekuwa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jamali Emil Malinzi. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usisahau kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.